Matibabu hayo ya bure yaliyofadhiliwa kwa ushirikiano na mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Mvita Said Twaha na mwakilishi wa wadi ya Majengo Shufat Mohamed ilikuwa ni ya manufaa na afueni kwa mamia ya wakaazi wa Mvita, wengi wakielezea furaha ya kupata matibabu bila ya kutoa hata shilingi.
Nashukuru kwa vile ni bure, nimepata dawa. Goti lilikuwa la nyuma, naenda nimeza dawa nipata kupona.
As this is an initiative that is very key and very important to these people of Majengo. To be sincere, this day has been so fruitful, and for us as nurses and the medical fraternity as a whole, this is an initiative that we really appreciate from them because you can see the turnout has been so big.
Kwa mujibu wa taarifa za idadi ya wagonjwa waliofika hapa ni wale wanaougua magonjwa kama vile kisukari, matatizo ya kizazi, kupata dawa za kupanga uzazi, vipimo vya saratani na magonjwa mengineyo.
For the facility today, we have done a lot of services. We have been offering reproductive health. That includes this cancer screening. We have done breast examination screening, the breast cancer screening. We have done the cervical cancer screening. We have done family planning of all methods. We have had all methods, that is from the IUCDs, the implants, and the women have really benefited from that. Apart from that, we have also had some other nursing services, which includes the wound dressing. We have had some people who have just been there at home for more than a month with wounds, big wounds that get infected, and that is so bad for them.
Said Twaha anayelenga kuwa mbunge eneo la Mvita ametoa hakikisho la kuwa endapo atatoa ubunge huo, zoezi hili litakuwa linafanyika kila robo ya mwaka na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano huu ili kuinua viwango vya afya kwa wananchi.
We can't sit pretty and watch our people suffer from illnesses and medical conditions amidst harsh economic conditions. So we came together and tukaamua tufanye hii camp for at least 2 days so that people get medical assistance. So sisi tumesema kwamba mambo kama haya mazuri itakuwa tunayafanya, hata Mungu akitujalia akitupa kibali, itakuwa tutafanya even if it's once per quarter. We'll incorporate other stakeholders, for example, the companies and the different corporate companies that are here in Mvita, so that to make these things a success.
So tuna imani kwamba watu wamesaidika na mambo kama haya ndio taka viongozi wetu wanafanya kila mara. Ndio inasikitisha sana kwamba kuna wagonjwa kwa manyumbani wameshindwa kulipa fees au wameshindwa kulipa bili za kujitibu wao wenyewe. So ni jukumu la kila mtu na kila kiongozi ku make sure kwamba watu kama hao wanasaidika. So tuta involve watu, ma sponsors na ma stakeholders ili watu wapate kusaidika.